Jina langu naitwa Frank Nasiru, japokuwa watu wengi wananifahamu kwa jina la Balali. Mimi ni ambaye nimecheza kama Jose kwenye tamthilia hii ya Siri Yako. Katika tamthilia hii mimi nilicheza kama kijana ambaye maisha yangu ya kawaida sana na naishi na familia yangu tu vile vile. Na katika hiyo hiyo familia kuna watu ambao wanaamini na kuna wengine ambao hawaamini. Sasa tunajua mnapoishi kwenye familia ambayo hao wanaamini na hao hawaamini, kidogo kuna kuwa na ugumu kwa sababu mnaweza mkatofautiana vile vile. Vile vile ukiachana tu na vitu hivyo kwamba nilikuwa mimi tayari mtu ambaye na muamini Mungu. Kwa hiyo kwa wale wenzangu wasiomwamini Mungu kidogo ilikuwa na ugumu wao yani kukaa nao kuongea mpaka mkawa mmeelewana. Na vile vile katika tamthilia hiyo kuna vipande ambavyo mimi mwenyewe nikikaa nikiviangalia huwa navipenda sana. Kuna kipande fulani hivi ambacho cha kwanza, yani ambacho kwanza kilikuwa kigumu sana kwangu japokuwa nakipenda. Ni kile kipande ambacho mamangu mzazi amekuja kutoka kijijini anamtaka mwanangu mimi ambaye yeye ni mjukuu wake akamfanyie tambiko. Sasa pale kulikuwa na ugumu kwa sababu imani yangu mimi ilikuwa haiamini mambo ya matambiko. Na mke wangu vile vile akasema huyu mtoto hatoki, japokuwa bibi yake yeye alikuwa anamtaka. Pale kwa kweli kulikuwa na ugumu.
Karibu mama, karibu tujumuike. Naona umechoka kukaa mwenyewe ndani.
Jose,
Naam mama.
mimi kesho naondoka. Mnanipa mjukuu wangu, naenda naye nikamfanyie tambiko.
Mama, kesho Jumatatu kina Rozi ndo wanaanza mitihani. Alafu isitoshe Rozi hawezi kufanyiwa tambiko mama. Kwa sababu mimi haya mambo tangu mwanzo nilishakwambia kwamba haitawezekana kufanyiwa tambiko. Kwanza hayo mambo yalikuwa ya zamani. Alafu isitoshe wewe mwenyewe unafahamu fika kwamba mimi mwanao nimeokoka sasa hivi. Kwa hiyo na hayo mambo ya tambiko mama, vitu viwili tofauti.
Mama, samahani kama nitakuwa nakukwaza au samahani kama nitakuwa naingilia. Kiukweli Rozi hawezi kutoka hapa nyumbani. Alafu isitoshe kama nilivyokuambia Baba Rozi kwamba Rozi kuanzia kesho ana mitihani. Sasa kama ana mitihani kuanzia kesho Jumatatu, mama wewe ukimchukua itakuwaje? Na isitoshe hayo masuala ya tambiko hayo ni mambo ya kizamani. Hizo ni poor ideology mamangu, kwa sababu sasa hivi tuko katika ulimwengu mwingine kabisa, ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Hayo mambo ya tambiko ni mambo ya kizamani mama.
Mimi hapa sio wa sasa, mimi wa zamani. Jose,
Na
namtaka mjukuu wangu niondoke naye.
Barozi, naomba kukuambia kitu. Yaani start from now ninavyoongea, Rozi hawezi kutoka hapa nyumbani. Nadhani umenielewa.
mimi nimekuelewa mke wangu.
Jose, mmemzuia mtoto wenu kwenda kumfanyia matambiko, mimi naondoka, lakini nitakachokifanya hapa
Lakini kuna nyingine ambayo ilinifurahisha vile vile, ile ambayo bosi wangu amerudi kutoka Ulaya akaniambia, mbona haukufanya yale maagizo niliyokuambia. Nilisikitika sana, japokuwa yeye kumbe akati ananiambia alikuwa amesemea kiutani. Sasa ile kidogo ilinifurahisha kwa sababu baada ya kunifanyia ule utani alinikabidhi nyumba, akanikabidhi gari na maduka yote ni yamiliki yawe ya kwangu. Kusema kweli vile vipande mimi nilivipenda.
Mdogo wangu umenifurahisha. Ile miradi niliyokuachia umeisimamia jinsi inavyotakikana. Yaani kila sehemu nitakapoangalia naona miradi imekwenda vizuri sana.
Asante sana baba.
Lakini kuna kitu kimoja Nikiangalia nilivyokwenda kwenye ile hoteli yetu pale Msamvu, ile ramani nilokutumia imekuwa tofauti na lile jengo, na pesa yote nishakutumia mdogo wangu ya kutosha kabisa. Mbona imekuwa hivyo? Tatizo nini?
Ya, ni kweli kaka, ile unavyoona iko tofauti ni kwa sababu tu ya tatizo la kiufundi.
Ndio.
Unajua yule fundi wa kwanza ambaye nimempa ile kazi alikuwa anaumwa.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo yeye akampa mwenzake ambaye ni rafiki yake.
Pole sana.
Sasa pale ndo tatizo likaanza.
Lakini usijali. Usijali mdogo wangu, nilikuwa nakupa pressure. Kazi uliofanya mdogo wangu ni nzuri sana. Umenifurahisha kiukweli. Na nimekuita leo hapa nije nikwambie kitu kimoja. Naomba nisikilize kwa makini zaidi. Lile duka la pale Masika la furniture na ile gari ndogo ya kutembelea, ili kukupa motisha wewe na kukabidhi kesho asubuhi. Uamini au?
Asante sana kaka.
Cheers kidogo. Ili hata nikiwa kule nje nisiwe na mawazo huku miradi yangu inaenda vipi. Unajua nikuwezesha na utaniwezesha. Uongo mdogo wangu?
Kweli kabisa. Kweli kaka.
Kwa usishtuke. Na sio ndoto, kitu cha kweli hicho. Tuombe Mungu kesho mapema tukutane pale ofisini tukabidhi vitu.
Nashukuru sana kaka.
Au sio?
Basi wapenzi watazamaji wa televisheni hii ya Agape, nachotaka kuambia ni kitu kimoja, msiondoke kwenye runinga zenu kwa sababu kuna kitu kipya kinakuja kinaitwa Moyo Sanduku. Moyo Sanduku, muda si mrefu mtakipata kwenye televisheni zenu. Asanteni, kwaherini.